Tukiendelea na taarifa za siasa ni kwamba wabunge wanaoegemea mrengo wa Kieleweke wametaka kanisa kusita kueneza hofu miongoni mwa Wakenya baada ya viongozi wa kidini kujitolea kuanzisha mazungumzo ya amani ili kumaliza migawanyiko ya kisiasa. Wabunge hao wamesema hakuna mzozo wowote wa kisiasa nchini na wakataka wenzao wa chama cha Jubilee kukoma kutoa matamshi yanayodai huenda yakachochea uhasama wa kikabila na migawanyiko.
I've also heard the church saying that they want to reconcile people. There is no crisis in this country that requires any reconciliation. This country is united under the leadership of President Uhuru Kenyatta. Sasa tunataka nchi iendelee kwa utulivu na amani na Wakenya wawe pamoja katika spirit ya handshake na BBI. Asanteni.
To the Deputy President to stop sending conflicting messages from himself and his lieutenants. When the 7 days ago, the former leader of majority in the Senate said he has no confidence in the president. So these things are choreographed, and we know they are never accidental. This must be stopped.
We should stop politicking this early, go back and work for our nation, and I believe if you go that direction, we'll be blessed as a nation. But if we continue to do what we are doing right now, confusing people in this land of ours, it is very wrong. And especially indoctrinating our young people to think what they are not, and we are forcing them to be what they are not.